الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام وزين حياتنا وأكملها بالقرآن وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، ونسأله أن يجعلنا دائما من الراشدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنفرد بالأزل والقدم والشبيه والمثيل، ليس قبله ولا بعده شيء، القائل في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufahamu maneno yaliyokuwa bora katika ulimwengu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani. Pia tuelewe muongozo uliokuwa bora ni muongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongozo hiyo miwili kama tutaishika, basi tutaishi kwa amani katika dunia ya leo na tutaishi hali ya kuwa tunaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tutapuuza, basi tutaijitia katika kiza na tutaishi katika makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwenye kufuata miongozo hiyo. Ndugu zangu Waislamu, aya tulioisoma, aya mbili tulizosoma ambazo zimo katika sura Shura, aya 49 na 50, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, alikuwa akimfahamisha Bwana Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndivyo tunavyofahamishwa. Mwenyezi Mungu anasema ufalme wa anga na ufalme wa ardhi ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufalme na umiliki wa mbingu na umiliki wa ardhi ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipande hiki cha aya ametaja kwanza kiumbe kikubwa zaidi ambacho kipo mbali na upeo wa macho yetu. Kaanza kututajia mbingu. Hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kufika katika mbingu au kuiona uhakika wake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mfano wa kitu ambacho tunachokitumia kila siku. Akatuelezea pia ufalme wa ardhi ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ardhi tunaifahamu, tunajenga juu yake, tunalima, tunafanya mambo yote, na hii ardhi ndio marejeo yetu, na kila mmoja anashuhudia hivyo. Kwa hiyo ufalme wa kutengeneza vitu hivi si wa mwingine bali ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya hivi, hakuna jopo ambalo lilomshauri, au lilompangia au kumfanyia utaratibu iwe hivi. Mwenyezi Mungu yeye amesema ni wake ufalme, utaratibu ni wake, umiliki ni wake. Kisha akasema yakhluqu ma yasha, anaumba vile atakavyo, anaumba vitu mbalimbali vile apendavyo. Ukiona punje ya mahindi ujue ameitengeneza Mwenyezi Mungu, au punje ya nyonyo ameitengeneza Mwenyezi Mungu. Ukimwona mende kamtengeneza Mwenyezi Mungu. Ukijiona mwanadamu amekutengeneza Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu aliyokutengeneza wewe ndio huyo aliyotengeneza hiyo mbingu, aliyotengeneza ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Anamfanya mtu mrefu, mwingine mfupi, mnene, mwembamba, mweusi, mweupe. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema yeye kawaida yake anatoa zawadi, yahabu liman yashau inatha, anampa zawadi mtu ambaye amtakaye, anampa watoto wa kike watupu. Mtu ukioa unapata watoto wa kike watupu. Wayahabu liman yashau dhukuru, au anampa zawadi pia amtakaye watoto wa kiume watupu. Kila mama akipata mtoto wa kiume, akipata mtoto wa kiume, akipata mtoto wa kiume. Taratibu hizi si za binadamu, bali taratibu hizi ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndo anafanya vitu aina viwe. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamfanyia mtu kumchanganyia sasa ile familia, akipata watoto wa kike anapata wa kiume, anapata wa kike, anapata wa kiume. Na hapa ndio mwanadamu kwa furaha utamsikia anasema, mimi bwana huwa napanga nikileta wa kike anakuja wa kiume. Kasahau kwamba mwenye kazi hiyo ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wayaj'alu man yasha'u aqiman, Mwenyezi Mungu anamjalia mtu amtakaye anakuwa tasa, mtu anakuwa hana uzazi. Hata ukienda hospitali, hata ukifanya nini hupati mtoto. Na hili swala la tasa sio la mwanamke tu, bali pia mwanamme pia anazaliwa akiwa tasa, hana mayai ya kuweza kuboresha watoto. Kazi hii si bahati mbaya, bali ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu hakimun alim, innahu alimun qadir. Hakika yake Mwenyezi Mungu yeye katika kuyapanga hayo, yeye ni mjuzi na yeye ndio mwenye kukadiria kila kitu akakiongoza kiende hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja baadhi ya uwezo wake alionao na maamuzi yake ayatakayo. Allah anavyoamua kitu basi ndiyo kinakuwa hivyo, haingiliwi, hashauriwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamua kwa matakwa yake. Tukiangalia katika athari za Uislamu tunaona kiongozi mmoja wa Kibedui, yule alikuwa anaitwa Abu Hamza. Yeye alipenda kuoa, na katika kuoa aliweka matamanio makubwa, yani hamu yake kubwa kwamba Mwenyezi Mungu amjalie apate watoto wa kiume. Lakini kwa bahati nzuri, hatuwezi kusema bahati mbaya, kwa bahati nzuri mkewe akapata mtoto wa kike mara ya kwanza, akapata mtoto wa kike. Alivyopata mtoto wa kike, kuambiwa zile habari, yule bwana akahama ile nyumba, akawa anaishi nyumba ya jirani, kwa kuona kwamba la, sasa huyu mtoto na mimi heshima yangu itakuwaje, mtoto wa kike? La haula, ikabidi ahame akae pembeni kiasi cha mwaka mzima. Siku moja akawa anapita sasa, anapita kwa yule mke wake, anapita nje, akamsikia yule mwanamke ndani anasema maneno ya kishairi, mali abi Hamza la yatina yadhillu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina Tallahi ma dhaka fi aidina wa innama na'khudhu ma u'tina. Alimkuta anacheza na binti yake anamrusharusha kiasi cha mwaka mmoja, jamaa hataki kurudi nyumbani kwa sababu kuna mtoto wa kike. Sasa alimsikia akisoma ushairi huu, hivi baba Hamza huyu ana nini? Hataki kuja kwetu sisi kutuona, anaendelea tu kuishi katika nyumba ya jirani, hataki kuja hata humu ndani. Eti amekasirika kwa sababu kwamba tunazaa mabinti hatuzai wa kiume. Tallah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu swala hili halipo katika milki yetu, yaani hatuwezi sisi wakina mama kuamua tupate mtoto wa kiume au wa kike. Ana kwa hakika si vinginevyo, sisi tunapokea kile ambacho tulichopewa. Mfano huu unaonyesha kwamba kama mwanadamu una shamba lako, ukienda kupanda bamia hivi itatoka kunde? Au ukapanda mahindi utavuna mtama? Ukipanda mahindi utavuna nini? Mahindi. Kwa hiyo mwanamke ni kama shamba, akiwekewa ile mbegu na Mwenyezi Mungu akikadiria, atatoka yule Mwenyezi Mungu aliyokadiria. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika familia zetu, katika maisha yetu ya kila siku, mambo kama haya yapo. Inafikia mtu kumuacha mke na kumpa talaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu anazaa watoto wa kiume, anazaa watoto wa kiume watupu au anazaa watoto wa kike, na hasa watoto wa kike. Utasikia mimi nitaongeza mke mwingine kwa sababu nataka mtoto wa kiume. Na ukiongeza mke kule pia Mwenyezi Mungu anakupa wa kike pia mtoto. Hivyo hivyo ukienda kwingine wa kike, ukimwacha akienda kwa mwenzako atazaa wa kiume, atazaa wa kike, atazaa wa kiume, atazaa wa kike. Hii ni kadari na ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, turejee katika sura ya 16 aya ya 58 mpaka ya 59. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'in ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Anasema pindi mmoja wenu anapopewa habari kwamba mke amepata mtoto wa kike, basi uso wake unasawajika, uso unaingia huzuni, hana furaha kwa sababu ya mtoto wa kike. Je, mtoto hali ya kuwa uso wake unakuwa umekunjamana, umekuwa chuki, umefura, yani umevimba, anaogopa watu wasimuone, anajificha kwa watu. Atasema nini mbele ya wanaume wenzake hali ya kuwa ikaleta mtoto wa kike? Hii ndio ilikuwa hali katika zama za jahilia. Anaona ubaya kwa kupewa habari hiyo. Je, mtoto yule akae naye kwa udhalili, kwa huzuni, au amfukie katika mchanga? Sikilizeni, hakika hukumu kama hiyo, maamuzi kama hayo ni mabaya. Mwenye uwezo wa kupanga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye uwezo wa kuumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, turejee majumbani, mkirudi kachukueni hiyo sura 16, anzeni kusoma aya 58 au 55 pale juu, shukeni mpaka aya ya 60, mtaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahusia kitu gani. Naihusia nafsi yangu pia nawahusia ndugu zangu Waislamu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha kwake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.